Zekatamayandereremosata ripokorobosa zeketerenamaya rianamosataba. Shukuru tu Mungu pamoja nami, mwambie Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru.
Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe sana, wapendwa watazamaji, watumishi wa Mungu popote mlipo. Amani na neema na rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote pamoja na dunia nzima, bila kusahau Israeli. Leo ni muda mzuri ambao Bwana ametupa ili tuweze kufanya maombi kwa mataifa yote na kabila zote, Ulaya na Asia, kila mahali. Mpendwa msikilizaji, nimetokea kufundisha muda si mrefu katika kipengele chengine na ni madhara saba ya kuishi na mizimu. Lakini kwa sasa ninaanza maombi kwa ajili ya watu wote ambao umejikuta katika dalili hizo za kusumbuliwa na mizimu. Na dalili hizo nitazirudi kwa haraka sana ili niweze kufanya maombi kwa imani. Hakika ukiamini tu unaenda kufunguliwa, haijalishi tatizo lako ni kubwa kiasi gani. Ndio, dalili namba 1 ya mizimu katika maisha ya mwanadamu huwa inaleta umaskini uliopitiliza. Umaskini uliopitiliza. Dalili namba 2, huondoa furaha. Mizimu siku zote huwa inaondoa furaha. Namba 3, mizimu huwa inafunga uzazi, mtu kushindwa kuzaa, mwanamke ama mwanaume. Kwa wanaume hata kuharibu nguvu za kiume na hisia za mapenzi. Namba 4, inaleta ulemavu. Namba 4 inaleta ulemavu wa kila aina, macho kutokuona, kuparalyze pamoja na ulemavu mwingine. Namba 5, ugonjwa sugu, kisukari, pamoja na saratani, kukatwa ziwa pamoja na viungo vya mwili na mengineyo. Namba 6, uchafu. Yani unaona mtu hataki kuoga, yani mchafu, hataki kufua nguo, yani anakaakaa mchafu, yani mtu anakuwa ananuka harufu mbaya na anakuwa chanzo cha watu wengine kutokukaa kwa amani. Namba 7, hasira inayoharibu mahusiano. Watu wenye mizimu huwa wana hasira ya kuchukua maamuzi magumu hata pasipo kujali kwamba itawaumiza. Kwa hiyo hizi ni dalili za mizimu. Hauwezi ukatoka kwenye mizimu kwa kiulegevu ama kutoka hivyo hivyo usipokutana na mtumishi wa Mungu mwenye mafuta na nguvu za Mungu ambaye atakayevunja hati ya mashtaka ambayo iko juu yako inayokulemea miaka na miaka kutoka wazee wetu walioabudu miungu mpaka sasa. Sasa hivi naenda kufanya maombi kwa ajili yako. Amini tu, weka mikono yako juu. Ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, Baba wa mababa, kamanda wa vita, naomba toba kwa ajili ya dunia, naomba toba kwa ajili ya wazungu, naomba toba kwa ajili ya weusi, naomba toba kwa ajili ya kabila zote Baba, ambao mababu zetu waliinama, walifanya maagano na miungu, wakatoa sadaka zao kwa miungu, wakapitisha vizazi vyetu kwenye mateso. Leo kizazi cha leo tunapitia hali ngumu, kizazi cha leo tunapitia shida. Saa hii na majira kama haya, bila kuchelewa, naenda kinyume na uganga wote, uchawi uliotumika wakati huo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana wa majeshi, ninaenda Bwana kinyume na miungu na mizimu, navunja madhabahu ya miungu, navunja madhabahu ya mizimu, navunja madhabahu yote inayotumika kinyume na baba huyo, kinyume na mama huyo, kinyume na dada huyo, kinyume na kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, watu wako Bwana, mataifa yote wanapitia mahali pagumu, wanapitia mahali pagumu. Kuna watu ambao wameshindwa kusoma kwa sababu ya matatizo ya macho, wengine wanashindwa kufanikiwa, wengine wanashindwa kuolewa, wengine wanashindwa kuzaa, wengine wanashindwa Kufanikiwa. Baba, ninaenda kinyume na hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza, kila roho za mizimu, hachia haraka rimeresa yamande soleprile mene kantule pri yamanda. Ninavunja miungu yote inayosimamia ndugu yule, navunja miungu yote inayoleta umaskini, navunja miungu yote inayoleta roho za kuchanganikiwa, roho za ukichaa. Hachia haraka, hachia haraka kwa damu ya mwana kondoo. Rasa yamande sikantule pri yamanda si yamanda.